Tuagane na wavu, tuangazie basketball. Timu ya KCA ya mpira wa kikapu ilifungwa alama 60-53 na Neosasa kwenye mechi ya ligi ya mchezo huo iliyochezwa kwenye Uwanja wa Kitaifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Timu hiyo ilichukua uongozi wa mapema lakini ikapoteza alama kwenye robo ya tatu na nne mtawalia. Tazama.
Akizungumza baada ya mechi hiyo, kocha mkuu wa timu ya KCA Charles Goro alieleza kuwa kikosi chake kilijitahidi ipasavyo, lakini bahati haikuwa upande wao kwenye mechi ya leo.
There's a rule here about the act of shooting. These things will bring a lot of controversy because what the referee is calling is not what's in the rule. Even if go game management, this thing is being, to me, they're making a wrong call. Because once a player is fouled on the floor and it's not in the last step going towards the rim, once the referee feel the whistle, the player will stop playing.
Alisema kuwa watarekebisha makosa ambayo walifanya katika mechi hiyo ili kushinda mechi zijazo ligini.
I feel very good after coming from two games where we almost being discouraged, but I know being everyone being new in the team, so we had to gel. So it will take, this is the first game, at least our results are showing.
Kwenye robo ya kwanza timu zote mbili zilitoka sare ya alama 11-11, kisha Neosasa ikashinda robo ya pili na ya tatu kwa alama 17-11 na alama 17-13. KCA ilitoa seti ya nne kwa alama 18-15. Mechi hizo zitaendelea kesho katika Uwanja wa Kitaifa wa Nyayo.